Rai yangu kwa makarani, kwanza tuwe makini, kwa sababu vile vishikwambi ni gharama kubwa ya serikali. Kwa hiyo wao wanavitumia wawe makini, waachane nao kwenda kwenye maeneo ya starehe. Na warudi wakishamaliza kazi, ni vizuri kwanza wakarudi nyumbani wakahifadhi vishikwambi na vitu vingine, halafu waende kwenye maeneo mengine. Lakini nitoe wito tu kwa Watanzania, hizo tabia zimepitwa na wakati. Kitu cha serikali unakwenda kukiiba, hata kama wewe ni kibaka, sasa ukishaiba utahesabiwa na nani? Kwa sababu kishikwambi kinachukua pia taarifa zako, sasa unaiba kwa ajili ya nini? Kwa hiyo niwaombe makarani wawe makini, na tuna ulinzi wa kutosha kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wakimaliza kazi wavirudishe, halafu wao waende wakafanye majukumu mengine. Niwaambie tu kwamba mambo yetu ya sensa kwenye mkoa yanakwenda vizuri mpaka sasa hapa tulipofikia. Na kwa sababu sensa ni ya siku 7 inaendelea na tarehe rejea ni tarehe 23. Kwa hiyo bado nisisitize kwa wananchi wa wilaya ya Hai, pamoja na kufanya vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini bado kuna Watanzania wengi hawajafikiwa. Kwa hiyo niwaombe makarani wa sensa na mratibu wa sensa na timu yake waendelee kuongeza speed kuhakikisha wananchi wa Hai habaki mtu hata mmoja. Lakini liko swala la walemavu. Tulisema nao walemavu lazima wapewe kipaumbele. Sasa nimeambiwa kuna wale walemavu ambao wana matatizo ya kusikia. Sasa naomba tuwatafute wataalamu ili tukiwafikia nao watoe taarifa zao vizuri kwa maana ya alama. Tulijitahidi sana hilo jambo tulifanya. Na hilo sio kwa Hai tu, natoa wito kwa mkoa mzima wa Kilimanjaro ili wasaidiwe, ili na wao wawe miongoni mwa Watanzania watakaohesabiwa.